Baba, naomba unisamehe kwa hiki ambacho nitakwambia. Nikiwa katika ndotoni, niliota ndoto nzuri sana, nikiwa na wanawake wazuri warembo wamenizunguka. Warembo wao walinishika kila kona, kila sehemu walinishika. Nilikuwa najisi raha sana ambayo sijawahi kuiona katika dunia hii. Kiukweli baba, nilifurahi sana katika ndoto hiyo. Sasa huyu mwamba akiwa anaendelea kumwagilia maua ya wale warembo aliyokutana nao ndotoni, baba Paroko akiwa ametega masikio kwa umakini sana anamsikiliza. Mwamba akaendelea, Faza, utamu zaidi niliusikia sana sana ni pale nilipoguswa ulimi kwenye bura. Ndipo baba Paroko akamuuliza, hebu niambie bura ni nini? Mwamba akamwambia hiyo inaitwa my road. Lakini baba Paroko hapa akawa anashindwa kuelewa, akazidi kumuuliza what is my road? Mwamba akazidi kumwangalia baba Paroko akamwambia, Faza, hii inaitwa maibira. Unazidi kunichanganya kijana, hebu niambie nini maana ya bira? Oh, baba Paroko, nazungumzia kuhusu uwanaume wangu, yani uume wangu. Baada ya kauli hiyo, hapa tunamwona baba Paroko akiwa anaomba sala ya toba, kisha akamwambia Samueli, kaa kimya. Lakini Samueli akamwambia, nilitamani sana ndoto hiyo ingeendelea, nikaendelea kupapaswa kila kona, kwa sababu raha niliyokuwa naisikia ni ya ajabu sana. Ndipo baba Paroko akamwambia, kijana, unakumbuka ahadi ulioahidiana na babako? Samueli akamwambia, ndiyo nakumbuka, lakini baba, ahadi hailingani na utamu niliokuwa nausikia ndotoni kwa wale mabinti wawili walivyokuwa wananishika. Nilikuwa na enjoy sana faza, tafadhali sana. Na hiyo ilikuwa ni ndoto, ingekuwa ni uhalisia je? Mimi nikuombe fadha, nitoke nje ya kambi hata siku moja, nikaitafute raha na burudani niliyoipata ndotoni. Ndipo faza akamwambia, wewe inatosha. Ni kwa nini Samueli anahitaji kwenda kufanya uzinzi nje ya kambi? Na hapa ndipo siri kubwa inafunguka, usiondoke, baki na mimi. Ndipo movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwao na Amanda, na hapa tunamuona babake Amanda akiwa anaumwa sana, alikuwa ni mtu wa kufa na kupona. Ndipo Amanda akaja, mama yake akamwambia, mwanangu, baba yako muda wowote anaweza kufariki. Ndipo Amanda akamwambia mama yake, mama, usiongee hivyo tena, baba bado yuko hai, Mungu atafanya, mwamini Mungu aliye juu, haipaswi kukata tamaa mapema hivyo, Mungu wetu ni mkuu kuliko wewe. Ndipo baba akamwita Amanda akamwambia, mwanangu, nahitaji uniitie Father Moses. Ndipo Amanda akamwambia baba yake, nitamwita. Moja kwa moja hadi kwenye tempo. Hapa tunamwona Samueli akiwa anasumbuliwa na mawazo mengi katika kichwa chake. Ndipo akakumbuka ahadi aliyoahidiana na baba yake. Mimi na wewe hatuijui, tuendelee kutazama. Nyumbani kwao Samueli, hapa tunamwona baba yake akiwa hoi, yuko chakali nyang'a nyang'a, yaani muda wote hayupo hayupo. Ndipo akamwambia Samueli, mwanangu, naomba uniahidi utafanya kila ambacho nimekuambia. Ndipo Samueli akamwambia baba yake, baba, mimi sina hobi hiyo, nitawezaje? Lakini babake akamwambia, mwanangu, utaweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niahidi tu, nahitaji ukasomee upadre. Sasa kutokana na hali mzee aliyokuwa nayo hapa, Samueli ikabidi akubalie tu, akamwambia okay, sawa, nimekuelewa baba. Ndipo babake Samueli akamwita Father Moses akamwambia, ninakukabidhi mwanangu, umsimamie katika masomo yake ili aweze kufikia ndoto ile ambayo nimekusudia mimi. Hapa Father Moses akamwambia, nimekuelewa, nitamuongoza kadri nitakavyoishi. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, kufarijiana kwa mgonjwa, maombi yakafanyika juu ya mgonjwa. Ndipo giza likatanda mbele ya uso wa babake Samueli, yani alikata roho. Oh, maskini, Mungu ampokee huko aliko. Baada ya kumbukumbu hiyo, kwa kuwa sio obi ya Samueli kusomea upadri, alijitia moyo tu ili kutimiza ahadi aliyoahidiana na babake. Sasa hapa tunamwona Father Moses akiwa anampigia simu huyu mwamba. Samueli akawa anafoka sana, akawa hapendi kwa kile kitendo ambacho Father Moses akiwa anamzungusha kwa wagonjwa kufanya ibada. Kwa hiyo mwamba akawa hapendi kabisa, kwa sababu hii ilikuwa sio hobi yake. Hobi yake yeye ni miziki na misele tu. Sasa baada ya mazungumzo, mara simu ikakatwa. Mwamba akawa anajilaumu sana, vipi huyu Father mbona yuko Bennett na mimi, aniachi nafasi hata nikajimwaemwae nikajirusherushe na watoto wazuri kule. Baada ya muda tunamwona Pastor Moses pamoja na Samueli wakiwa nyumbani kwao na Amanda. Mama yake Amanda anawapokea kisha anawaingiza ndani. Father Moses alianza na ibada, oh, Mungu atawale katika nyumba hii. Lakini Samueli baada ya kumwona Amanda alimfananisha kabisa kwamba ni yule binti aliyekuwa naye ndotoni. Hakupoteza muda, pale pale akaruka mpaka mdomoni na kuanza kunywa mate bwana, bila kujali kwamba kuna kuku wengi. Yeye akamwaga mtama tu. Ndipo Amanda akamsukuma kwa nguvu. Kumbe Samueli alikuwa ndani ya mawazo. Baba yake Amanda akamwita Father Moses akamwambia, Father, naomba uniombee, niombee muda wowote, saa yoyote ile ninaweza kuiaga dunia. Father Moses akamwambia, hapana, usijikatie tamaa mapema, Mungu ana makusudi na wewe.
Mungu atafanya na Mungu atakusaidia, utakuwa imara. Faza akamwambia Samueli, Samueli, waweza kuanzisha ombi. Lakini Samueli mawazo yako mbali, yamesafiri, yamekwenda kwenye ndoto. Anamfikiria huyu dada kwamba labda ndo alikuwa naye kwenye ndoto nini. Samueli akashtuka baada ya Father Moses kumuita tena, Samueli, anzisha ibada. Maombi yakafanyika pale, kila kitu kikawa shwari. Sasa hapa tunamwona Amanda akiwa anaandaa chakula. Mara ghafla Samueli akamfuata, akaanza kumsifia bwana bila kujali kwamba yupo ugenini. Hey, Sister Amanda, wewe ni mzuri sana. Amanda akamwangalia kisha akamwambia, asante. Ah, usinishukuru mimi, mshukuru Mungu aliyekuumba. Amekupatia uzuri na zaidi ya uzuri ulionao. Ukiangalia lipsi zako, yani zimekaa vizuri kabisa kama chocolate za kufanya za kunyonya. Ndipo Amanda akapigwa na butwaa, akamwangalia, wewe unaongea maneno gani hayo? Lakini mwamba akamwambia, hebu tusipoteze muda, nipe namba yako nitakupigia basi. Siku ya leo ikawa bahati nzuri kwa Samueli. Tunamwona Samueli akiwa anaimba na kumsifu Mungu kwa nyimbo za mapambio. Mungu umetenda maajabu, umenionyesha, hakika wewe ni mkuu, unastahili kusifiwa. Sasa rafiki yake akawa anashangaa, kulikoni leo jamaa amekuwa na furaha ya ajabu hivi? Ndipo Samueli akaanza kumwambia bwana alichokutana nacho katika huduma. Mungu anajua kutengeneza, hakika Mungu anaumba. Huwezi amini, mtoto alikuwa ni soft tena laini, ukimwangalia lips zake kama chocolate. Sasa mwamba akawa anashangaa, amuelewi Samueli ni nini anaongea. Baada ya kuona maneno yamekuwa ni mengi ya Samueli alafu amuelewi, anazidi kumchanganyia habari. Alimkataza na kumwambia akae kimya, kwa kuwa Samueli amezama kwenye mapenzi ya ndotoni, aambiliki wala asikii. Aliendelea kuongea bila kujali. Baada ya muda kusonga mbele, tunarudi nyumbani kwao na Amanda. Mzee ameshapona, mambo yako shwari. Hivyo Amanda anaamua kurudi chuoni. Mara ghafla tunasikia mlango unagongwa, ili kukaribishwa anaingia Samueli. Huyu mwamba dhamira yake kuu ni huyu dada. Baada ya salamu akamjulia hali baba yake Amanda. Mzee alifurahi sana na kumwambia, asante sana mwanangu kwa kujali na maombi yako pia yamenisaidia, niko sawa. Mama naye akatoa shukrani zake pale na kumwambia, asante sana Father Sam, Mungu ni mkubwa, maombi yako yamesaidia, mume wangu amepona. Lakini kama wangejua dhamira ya huyu mwamba amekuja kwa ajili ya binti yao wasingesema. Ndipo Amanda akavunja ukimya, kwa kuwa alikuwa ameshaaga wazazi wake. Aliwaambia tena, mimi naondoka. Ndipo Samueli alipoona Kishtobe anaondoka akasema, msinitanie hapa, mtanisamee. Safari ikawa ni moja, naye akakimbia kuondoka pamoja na Amanda. Sasa wakiwa ndani ya gari, Samueli hakujali, ikabidi tu alopoke. Kwangu hakuna kitu chochote kile zaidi yako wewe, nimekupenda. Ndipo Amanda akapiga alama ya msalaba kwa maneno machafu Samueli aliyoyaongea. Dereva pia akashangaa, akamuuliza, Father, unaongea nini hicho? Wewe ni nani? Wewe ni dereva au unaingilia maneno ya watu wakubwa? Kazi yako ni kuendesha gari, sio kuingilia maneno ya watu. Hapa ikabidi dereva awe mpole. Ndipo Amanda akamwambia Samueli, hebu zizuie hisia za mwili wako, unaongea maneno machafu hata bila kujali. Samueli pia akazidi kupigilia msumari, akamwambia, lipsi zako ni tamu za kunyonya, hebu nikubalie basi, mwili wangu umechemka. Hapa Amanda akaanza kumwomba Mungu aepukane na hilo balaa, kwa kuwa Samueli alikuwa na hisia kali, aliongea maneno mpaka ya nguoni. Ndipo Amanda aliamua kuziba masikio ili asiweze kusikia kile Samueli alichokuwa akiongea. Siku zote Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Bwana Samueli akiwa anaongea na Amanda kwenye simu, ndipo alimwambia, ama kweli sister, sauti yako inanifanya nijisikie vizuri kabisa. Cha kushangaza zaidi, Amanda akiwa anamjibu vizuri kabisa akamwambia, sawa, usijali, baadaye nitakupigia. Huu ni usiku wa manane, usiku totolo. Katika tempo, Amanda akiwa amelala na mwenzake aliamua kumkagua kama amelala usingizi fofofo. Huku pia tunamuona Samueli usingizi hauji kabisa bila kusikia sauti ya mpenzi wake Amanda. Mapenzi ndiyo ameshakolea kwa hawa watu wawili, Amanda pamoja na Samueli. Amanda akachukua simu akaanza kumpigia Samueli kiwiziwizi bila mwenzake kujua. Huku simu ikaita. Bwana mkubwa alipoiona mambo ni yale yale, akamchunguza mwenzake kama amelala, kisha simu ikapokelewa. Sasa Grace akampa information, ninakupatia address, sehemu ya kukutania, ila nakuomba, naomba uwe makini sana. Baada ya mipango ya watu wawili hawa, mwamba akatoroka chumbani, ndipo akamfuata Amanda. Ile mwamba anafika maeneo husika, si ndipo akafumwa. Father Moses akamwambia Samueli, ina maana umesahau kwamba ni kipi unafanya hapa na umesahau ahadi ulioahidiana na babako, kwa nini unapotoka? Father Moses akamwambia Mactro kuwa makini naye muda wote, asitoke chumbani bila ruhusa yake. Sasa leo ni siku nyingine tena, hapa mwamba kafanya juu chini, ngoma zikakutana na huyu dada.
Bila kuchelewesha muda, vya kuiba siku zote havina kusubiri. Ngoma zikaumana, siku zikaendelea, siku zikasonga mbele, maisha yakaendelea. Leo ni jumuiya nyumbani kwao Amanda. Wakati huo ibada ikiwa inaendelea, chumbani tunamwona Amanda akiwa na bwana mkubwa wa Samueli, wapo katika madavidavi, yani mapenzi yalipitiliza, ama kweli mapenzi upofu, mbele ya waoni wala hawasikii. Wakiwa katika furaha, mara mlango ukagongwa. Sasa aliyeingia ni huyu dada aliyekuwa anasoma na Amanda. Alikuwa anamfuatilia kwa ukaribu sana. Baada ya mazungumzo mafupi, ila anaondoka, akasita kidogo, kisha akamwambia, lakini nimesikia sauti ya kiume humu ndani. Ulikuwa na nani? Amanda akajichekesha pale, akampoteza boya, akaanza kumwambia kwamba nilikuwa naomba, nilikuwa naongea na Mungu, namuelezea shida zangu za hapa na pale. Bidada akamwangalia Amanda akasema sawa, jambo jema, lakini hakukaa kiboya, akaanza kupekua hapa na pale, kisha akamfumania mwamba yupo ndani ya kabati. Mambo yakaharibika. Bila kuchelewa mama akaambiwa. Sasa walivyorejea chumbani, mamake Amanda pamoja na huyu bidada wanamkuta Amanda yupo uweponi tena na nyimbo za kuabudu. Sasa mama akashangaa, hii imekaje? Ikabidi waondoke, wamwache aendelee kusema na Mungu wake. Kwa kuwa kamchezo aka kalikuwa katamu sana. Bwana Samueli pamoja na Amanda usiku wakafumaniwa. Ilikuwa ni kizaazaa. Baba alishangaa akamwambia, mwanangu umekuwaje? Ndipo Samueli akawa wazi tu, bwana, nimempenda binti yenu, nataka nimuoe. Sasa baada ya kupambazuka, Samueli pamoja na Amanda wakawa wamekalishwa kitako. Mzee akawaambia, wanangu, sisi ni watu wazima, tumeamua kuachilia mibaraka juu yenu. Kile ambacho mmekiamua kikawe heri katika maisha yenu. Hii ikawa ni furaha kati ya watu wawili, walipiga magoti na kuwashukuru wazazi. Lakini kwa upande wake mama yake Amanda, yeye kwa mawazo yake yote alipenda sana mwanae awe sister. Sasa kwa hili ambalo limetokea ni kama hajalizia. Amanda alikuwa ni mtoto wa kipekee sana katika familia hii. Baba yake alimwahidi mkwelima wake na kumwambia, nitakupatia pesa na kukuandalia biashara, uishi na mwanangu vizuri, ili mjukuu wangu ajaye aweze kuishi vizuri kabisa. Hapa ndipo Samueli alimwangalia mke wake na kuwashukuru wazazi. Hapa ndipo mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa, kwa jina inaitwa Father Samuel. Niambie ni kipi umejifunza katika filamu hii? Unaweza ukakomenti hapo chini na kutuambia ni kipi umejifunza. Kwa upande wangu mimi nimejifunza kwamba usimlazimishe mtu kusomea jambo ambalo kwa upande wake sio maono yake, bali ni kwa maono ya mzazi ama ndugu. Matokeo yake ni kama aya ya Samueli pamoja na Amanda. Usiondoke, baki na mimi.